Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rasulullahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa qalban khashiya. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Shalba OnlineTV, kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chako Al Islam Su-al wa Jawaab, yanayofuata ni matokeo ya washiriki wetu wa kipindi kilichotolewa jana tarehe 25 Machi mwaka wa 2021. Alhamdulillah, katika kipindi chetu watu wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia kwenye washiriki 79. Katika washiriki 79, alhamdulillah, wapo waliofaulu na wapo waliofeli. Kutokana na maswali yetu, kwanza tutaanza na kurekebisha majibu yaliyo sahihi ili kila mtu apate kujifunza pale alipokosea. Ikiwa wewe ulifata vigezo vyetu vizuri na ukatutumia majibu yako, biidhnillah utapata zawadi yako, na ikiwa zawadi haikukufikia usikate tamaa. Cha kufanya, endelea kushiriki na uamini kwamba kutafuta ilmu ya dini ni jambo ambalo linahitajika katika maisha yako. Katika washiriki wetu, mshiriki wa kwanza tuliye naye ni Salum Maingi, mkazi wa Dodoma. Salum Maingi amefanikiwa kutujibu maswali yetu. Katika maswali 6 amefaulu maswali 4 na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la kwanza, ambapo swali letu sisi tuliuliza imamu wa kisomo anaitwa nani? Tulimaanisha katika zile sifa walizokuwa wanapewa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo anayeitwa imamul qiraa, imamu wa kisomo ni nani? Jibu alilotupatia huyu bwana ametuambia ni Abdullah ibn Mas'ud. Hili siyo jibu sahihi. Imamu wa kisomo, imamul qiraa, imamu wa kisomo anayefahamika katika umma huu aliyepewa sifa hii wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muadh bin Jabal. Huyu jamaa ni msomi wa Qur'ani. Muadh bin Jabal ndiye imam atakayewaongoza watu katika wasomi wa Qur'ani wote, wale wasomi wa Qur'ani watakaofanikiwa kuingia peponi. Muadh bin Jabal ndiye sahaba, ndiye imam atakayewaongoza njia watu waingie peponi. Muadh bin Jabal ni katika Ansar, ametokea kabila la Banu Khazraj, amezaliwa mwaka wa 603 na amefariki mwaka wa 639 akiwa na umri wa miaka 35 au 36. Muadh bin Jabal alikuwa na mkewe anayefahamika Ummu Amri binti Khalid bin Amri al-Khazrajiyya. Huyu ndiye mke wake Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal alikuwa na mtoto wa kiume anayefahamika Abdurrahman bin Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal alikuwa na wazazi wawili. Mzazi wake wa kiume ambaye ni baba yake anafahamika kwa Jabal bin Amri bin Aus bin Aid. Huyu ndiye baba yake na Muadh bin Jabal. Mama yake na Muadh bin Jabal anafahamika Hindi binti Sahali al-Juhaniya. Huyu ndiye mama yake na Muadh bin Jabal, na yeye Muadh bin Jabal ndiye imamul qiraa, ndiye kiongozi, yani ndiyo imamu wa wasomi, imamu wa kisomo, na yeye ndiye atakayewaongoza wasomi wa Qur'ani watakaofaulu kuingia katika pepo. Yeye ndiye atakayewaongoza njia ya kuenda peponi kwa mnasaba wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swali lako ulilotujibu ndugu yangu Salum Maingi la kwamba anaitwa Ibn Mas'ud, swali hili sio sahihi, umekosea. Na swali la pili umetujibu kama tulivyouliza, wino wa umma huu, hibrul ummati, anaitwa nani? Umetujibu Umar bin al-Khattab.
Hapana ndugu yangu, swali hili umekosea. Hibrul ummati, wino wa umma huu, au kwa lugha nyingine dokta, mtaalamu kabisa, yani anayefahamika kwamba ni wino wa umma huu ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Huyu Ibn Abbas ndiyo hibrul ummati, ndiye wino wa umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni sahaba ambaye amejitahidi, amejitoa na akaufahamu Uislamu ipasavyo, kiasi ambacho akachukua majukumu ya kuifasiri Qur'ani na kufundisha ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anaitwa Hibrul Ummati, amezaliwa mwaka wa 619 katika mji wa Makka na amefia Taif mwaka wa 687. Baba yake anaitwa Abbas bin Abdul Muttalib na mama yake anaitwa Lababa binti Al-Harith. Huyu ndiye Ibn Abbas ambaye anafahamika katika Uislamu kuwa yeye ndiye hibrul ummati, ndiye wino wa umma huu. Kwa hiyo jibu ulilotupa ndugu yangu ulikosea kwamba ni Umar bin Al-Khattab kama ulivyoandika wewe. Siyo Umar ibn Al-Khattab bali ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na swali la tatu tuliuliza kwamba alipofariki babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi kipindi hicho? Swali letu ndo hilo. Jawabu lako umetujibu alikuwa na miaka 8. Swadakta, umejibu kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki babu yake, Mtume alikuwa na umri wa miaka 8. Na suali la pili tukauliza ismu thani biiru Zamzam. Hili ndio swali letu la pili. Tuliuliza kwamba ma ismu thani biiru Zamzam, jina la pili la kisima cha Zamzam, tutajie maana yake. Ukatuambia ismu thani biiru Zamzam huwa biiru Ismail. Sadaqt, jibu lako ni sahihi. Ismu thani biiru Zamzam huwa biiru Ismail, kinaitwa kisima cha Nabii Ismail. Swali hili wengi wamefeli kwa sababu ya kule kuto kukaa madrasa na kuto kuwatafuta waalimu wawaelekeze. Wengi ambao wanaingia katika mitandao ya kijamii kugugu, kuangalia kwenye Google na kadhalika, wanakosea kwa sababu ya lugha. Tumia Google kama unaelewa lugha ya Kiarabu, na kama uelewi lugha ya Kiarabu usitamani sana, usipendelee sana kukopi Google na kuleta kwenye application ya Translate kwa ajili ya kutranslate Kiarabu kwenye Kiswahili. Wengi sana wanakosea kwa sababu hiyo app yenyewe, application ya translator hiyo inakosea. Sasa kama uelewi Kiarabu utachanganyikiwa sana, na ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu ya kule kukopi Google, analeta kwenye application ya Translate, anakuja kutranslate huku matokeo yake anakuja kutuambia vizuri vya Ismaili. Sasa sisi hatuelewi unamaanisha nini. Tulitaka kufahamu sisi jina la pili la kisima cha Zamzam. Jawab ni Biiru Ismail au kisima cha Ismail, na sio vizuri vya Ismail. Hakuna Kiarabu kinachosema kwamba Biiru Ismail maana yake vizuri vya Ismail. Kiarabu hicho hakipo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia suala hili la kukopikopi kwenye Google. Tukae madrasa. Lengo letu sisi tunawahimiza watu wakae madrasa, wakae na waalimu, maustadh wawafundishe ilmu za Uislamu. Tujitahidi sana na tusikate tamaa. Swali letu la tano tuliuliza majini ni sura gani ambayo majini waliisikiliza? Baada ya kuisikiliza sura hiyo wakasema samina qur'anan ajaba, tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu. Faamana bihi walan nushrika birabbina ahada, tumeiamini na hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Ndugu yetu ametujibu ni Suratul Alaq. Wengi hapa wamefeli katika kututajia hii jina ya sura hii ambayo majini waliisikia, alafu wakaja kusema tumeisikia Qur'ani ya ajabu.
Wengi wamefeli katika hili. Sura ambayo majini waliisikiliza, baada ya kuisikiliza ikisomwa sura hiyo, wakasema sasa wale majini kuwaambia majini wenzao kwamba sisi tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu, tumeiamini hii Qur'ani, walan nushrika birabbina ahada, na hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Sura ambayo majini waliisikiliza ni Suratul Alaq au Iqra, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq ila akhir ma yaqulu Maulana. Hii ndiyo sura ambayo majini waliisikiliza kwanza, alafu kwenye Suratul Jinni tunaletewa taarifa, habari ya majini kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo sura ilikuwa sio Suratul Jinni kama walivyotujibu watu wengine, bali sura ambayo majini waliisikiliza ilikuwa ni Suratul Alaq, alafu tunapata taarifa kwenye Suratul Jinni. Swali letu la sita tuliuliza ni sura gani ambayo inaanza na herufi mbili? Sura ambayo inaanza na herufi mbili ni Suratul Taha. Kwa hiyo wewe ambaye uliyetujibu Surati Taha umepatia, na wale waliotujibu sura tofauti na Surati Taha wamekosea. Makuraish walikuwa wanawafuata masahaba na kuwaambia, nyinyi masahaba, hii Qur'ani haijateremka kwa Muhammadi illa liyashqa, Qur'ani hii inateremka kwa Muhammadi ili imtese. Walikuwa wanazungumza maneno haya, yalikuwa ni maneno ya kashfa, kejeli na dharau. Allahu subhanahu wa ta'ala akateremsha Surati Taha kwa kuwaambia wale Makuraishi kwamba ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, anamwambia Mtume kwamba hii Qur'ani haikuteremka kwako ili uteseke, illa tadhkiratan liman yakhsha, illa ni ukumbusho kwa wale wenye kumwogopa Allah. Kwa hiyo sura ambayo tulimaanisha sisi ni Surati Taha, na wewe ndugu yetu Salim umepatia. Kwa hiyo zawadi yako ni $5. Ndugu zangu Waislamu, maswali yetu ni sita na ufafanuzi ndio huu ambao tumeuleta. Kwa hiyo kama ulishiriki na majibu yako yakatufikia na ukaheshimu vigezo vyetu, basi bila ya shaka kaa usubiri zawadi kulingana na ulivyofanya katika kipindi chetu, yani ulivyotumia majibu. Alafu pia vile vile wale ambao zawadi haikuwafikia wasikate tamaa. Tunachokuomba, endelea kutufuatilia na ufuatilie sana sheria zetu, kanuni tulizoziweka katika kipindi chetu Al-Islam Su-al wa Jawaab. Kwa leo nisimamie hapa, na hiki kipindi kinaendelea, na baada ya hapa maswali mengine yanakuja. Kwa hawa washiriki waliojitahidi leo, alhamdulillah, Allah awabariki sana. Endeleeni kushiriki, sisi tupo nanyi. Al-Islam Su-al wa Jawaab.